Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema vyeti feki vya tesa watumishi nchini, wahaha kila kona kujinasua zikiwa zimebaki siku 4 alizowapa Magufuli. Habari nyingine inasema Wasira amkaba koo Esther Bulaya aliyedaiwa kuliwa na fisi apelekwa kwa Sangoma. Mbarawa amwakilisha Rais Magufuli nchini Rwanda. Gazeti la Rai, ushuru wa maegesho da meya wa jiji akiri makosa ni baada ya kauli ya JPM. Vyeti feki vya tikisa nchi. Na tukiangalia habari nyingine anasema ajali za barabarani, waziri alia na shetani. Gazeti la Habari Leo, mafuriko vyeti feki sasa yatinga NECTA, ni makundi ya utata kugushi na kuhakiki na uhakiki usiokamilika. Ilala yapoteza watumishi 383, wamo walimu na madaktari. Kiama cha leseni za madereva chaja. Na habari nyingine anasema polisi yadaka mwanafunzi akiuza bastola na risasi 13. Rais Zuma atua na mawaziri 6, wafanyabiashara 80. Gazeti la Mtanzania, Kitwanga aitwanga serikali, atishia kuhamasisha wananchi kuzima mitambo ya maji, asema haogopi lolote. Zito amwekea mtego waziri Lwenge. Maalim Seif amshtaki Lipumba kwa Gwajima. Gazeti la Uhuru, magari mengi shuleni mabovu, wanafunzi majeruhi wapelekwa Marekani. Mikataba itakayotiwa saini yatajwa, serikali kukabiliana na ukosefu wa maji nchini. Muhimbili yaomba kuajiri watumishi wapya. Gazeti la Tanzania Daima, Kitwanga Nape waichapa serikali, Zito ataka wabunge waiondoe bajeti ya wizara ya maji. Habari nyingine inasema Gwajima ajitosa mgogoro CUF, majeruhi wanafunzi kwenda Marekani. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema mradi mkubwa wa maji kumaliza matatizo ya maji. KOICA yaisaidia hospitali ya kisasa ya mama na mtoto iliyopo Chanika kufunguliwa Juni. Na mkurugenzi wa Ifakara ashinda tunzo ya kimataifa ya utafiti. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News ina habari kubwa inayozungumzia kinyang'anyiro cha ubingwa chaingia katika hatua ngumu. Dareva yatafuta ufadhili kwa ajili ya timu za volleyball, na mechi za Serengeti Boys kuoneshwa live kwenye DStv. Gazeti la Tanzania Daima, TFF yampa 5 Tenga, yalia Malinzi kuchafuliwa. Ngoma nje miezi 3, aomba kuongeza mkataba kulipa deni Jangwani. Serikali yajikosha mkenge uwanja wa Taifa. Gazeti la Uhuru, Busu Dante jino kwa jino, na Mbeya City Yanga mtakoma. Miss Tanzania kupewa gari leo. Gazeti la Mtanzania, Tenga kuzichongea Simba Yanga CAF. Mwambusi mapambano yanaendelea, mashabiki Zambia wamuita Chirwa mashine. Gazeti la Habari Leo habari yake kubwa inasema Yanga yaanza jeuri, kambi ya vijana riadha ya hamia da, Simba ya kiri kuchemka. Gazeti la Rai, Serengeti Boys yaweka historia, Ronaldo na nguvu tatu za Real Madrid. Ligi kuu bora itatokana na FDL ya ushindani. Gazeti la Majira, Omog mwendo wa mateka, Lwandamina adai labda miujiza itokee. Mbappe aweka rekodi kwa Juventus na Firi aiapia Yanga. Gazeti la Spoti Leo habari yake kubwa inasema Ngoma arejea, aitaja Simba Yanga, mapambano yanaendelea, Simba bado ya komaa na pointi 3 za Kagera. Gazeti leo la Spoti Leo katika ukurasa wake wa nyuma, Pogba achunguzwa FIFA na Arsene Wenger Ivan Gazidis mmoja kung'oka Arsenal. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, habari yake kubwa ikisema ubingwa ligi kuu bara, Simba yaizuia Yanga kortini, Yanga yamalizana na Mbeya City, Toto yajipanga kwenda Mwanza na taji mkononi. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, udalali tamaa za mponza wakala wa Pogba, Neymar alilia mkataba wa Messi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.